Kwa hiyo kuna vitu vinne vya ambavyo vinapoteza majira ya msaada. Kwa hiyo sometimes kweli Mungu anakusaidia. Ni kweli kama tulivyoona katika mifano ya Sauli na Daudi, ndivyo tuliona katika huo mfano wa Yesu na wale wanyang'anyi wawili tunaona pale. Kwa kuna wakati Mungu kweli anatoa msaada na fursa iko pale ya kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kupitia hivi vitu vinne tunakuwa tuna hivi vitu vinne ambavyo vinapoteza majira ya msaada, lazima tuviangalie au tuvione kwamba je, tuko katika nyakati au kweli tunauona ule msaada wa Mungu. Jambo la kwanza, kitu kimoja ambacho kinapoteza majira ya msaada, jambo la kwanza ni kuto kujua Mungu anapokusaidia. Jambo la kwanza ni kuto kujua Mungu anapokusaidia. Kuto kujua Mungu anapokusaidia. Usiwe sana. Ile Yohana sura ya kwanza 11-12 Biblia inasema kwamba alikuja kwa walio wake, alienda kwa familia yake, lakini ile familia ikamkataa. Lakini akaigeukia familia nyingine, wale waliompokea akawapa uwezo kuwa mwana. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna wakati neema ipo, fursa zipo, lakini tunashindwa kutambua. Bwana asifiwe sana. Tunashindwa kutambua kabisa, yani tunashindwa kutambua kabisa kwamba huyu nani ni Kristo, huyu nani ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa hichi ni kitu ambacho kitatupoteza kama ilibidi usaidiwe zaidi na zaidi, neema izidi kuwa kubwa kwako, lakini kwa kutokutambua kwamba huu hapa, huu ni msaada wa Mungu, huyu ni Kristo huyu, utapoteza hayo majira ya msaada wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna hapa naomba tuwe makini. Yaani kama Mkristo ambaye tayari umekwisha kuiva, lazima ujue kwamba huyu ni Kristo. Huyu ni Kristo. Lakini tukishindwa kujua, tutayapoteza majira yale ya msaada kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kwa Kristo. Hata katika maisha yale ya nje kuna fursa zinainuka tap tap tap. Naziona hii ni fursa. Lakini kwa kushindwa kutambua kwamba hii fursa itanibadilisha maisha yangu haya, leo niko hivi lakini mwaka kesho nitakuwa vingine. Kwa kushindwa kutambua utabaki vile vile. Bwana asifiwe sana. Yaani kwa kushindwa kutambua, yaani hapo maana umefeli, yani kushindwa kutambua utabaki vile vile. Bwana asifiwe sana. Kwa utuwe makini. Na tukibaki vile vile, ile fursa itafika, itapita, itaenda kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima hapo tuwe makini. Tukishindwa kutambua, basi vile vitu anakuja anapewa mtu mwingine. Au zile nyakati zinapita na kinafika kipindi cha ukame. Mbona mambo magumu? Mbona vitu haviendi? Lakini tukirudi nyuma siku kadhaa, miaka kadhaa nyuma, kuna fursa, kuna bahati zilifika, kuna neema ilikuwepo, lakini kwa kushindwa kutambua unakuwa unaangukia pua. Bwana asifiwe sana. Ndio kama Yesu alikuja kwa walio wake, alikuja kwa familia yake, ni yangu. Na kama hapa nakuja kwa hapa, jamani, hii ndio familia yangu. Unaweza kunikataa. Basi na mimi natafuta familia nyingine. Wale watakaonipokea ndio ambao watazidi kubarikiwa na mimi. Amina, amina. Amina. Kwa hiyo hapo tuwe makini. Then jambo la pili, kutomshukuru Mungu anapokusaidia. Kutomshukuru Mungu anapokusaidia. Moja ya kitu ambacho kinapoteza majira ya msaada kwako au kwangu ni kutomshukuru Mungu anapokusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kipengele mimi nakumbuka Mama Gladi tulikuwa tunafungua hapa, nadhani nilifundishia hapa hapa kipindi kile bado hata hatujaweka sakafu. Nakumbuka alifundisha hichi kipengele, sisi tunakumbukaga, mimi of course sijajua, lakini binafsi nakumbuka hichi kipengele alikigusa, yani alikifundisha. Akaja pia Mama Agape akakifundisha pia kwa habari nzima ya kumshukuru Mungu. Kuna wakati Mungu anatusaidia, anatutendea, lakini tunakuwa wazembe kumshukuru Mungu. Tunakuwa wavivu kumshukuru Mungu.
Hadi Biblia kuna sehemu inasema hivi, ingieni malangoni mwangu kwa shukrani. Shukrani. Kwa kuna wakati Mungu anatusaidia, lakini tunakuwa sio watu wa shukrani. Hatuzifahamu zile kazi za Mungu. Hatufahamu, yani hatuwashukuru. Hapa Yesu ametendea, napasa kwenda kumshukuru Mungu kwa haya makuu ambayo amenifanyia. Napasa kwenda kumshuhudia Mungu kwa haya ambayo Mungu amenifanyia nini? Amenisaidia. Tusipokuwa watu wa shukrani, tunakuwa tunazidi kupoteza yale majira ya msaada ambayo Mungu ametuandalia katika majira tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Zaburi sura 28. Zaburi sura ya 28, mstari ule wa 5. Biblia inasema hivi, Zaburi 28 mstari wa 5. Biblia inasema kwamba maana hawazifahamu kazi za Bwana. Tafsiri yake ni shukrani. Wala matendo ya mikono yake, atawavunja wala hata wajenga. Maana hawazifahamu kazi za Bwana, wala matendo ya mikono yake, atawavunja wala hata wajenga. Tafsiri yake ni kwamba hivi, tusipokuwa watu wa shukrani, tutavunjwa na wala hatutajengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuwe watu wa shukrani jamani. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa watu wa shukrani, tutafungua majira mengi ya neema nyingi katika maisha yetu. Nakumbuka mpaka Mama Gladys kwa alisema kwamba tengeneza ratiba either au kwa mwezi, kwa wiki, mshukuru Mungu. Sio mpaka muda mwingine unafika hapa mbele unasema Mungu nakushukuru. Hamna. Unaweza na sadaka yako tu muda wa matoleo ya kawaida, unafika pale na Mungu nakushukuru kwa yale ambayo umenifanyia. Unatoa. Kwa tujenge shukrani. Kuna wakati Mungu anatusaidia sana, lakini tunakuwa sote wa shukrani. Na kwanza tunakuwa watu wa manunguniko, manunguniko na yafaa. Yaani baada ya kumshukuru Mungu unaweza kuwa mtu wa manunguniko, manunguniko, manunguniko. Mwisho wa siku roho ya uharibifu. Nadhani hichi kitu nishai kufundisha pia. Tukiwa tu manunguniko, manunguniko kila siku, ile mwisho wa siku manunguniko yatatuharibu. Manunguniko yanakuwa ya roho ndani yake ya uharibifu, yatatuharibu. Bwana asifiwe sana. Kwa tusipokuwa na shukrani jamani, zile roho za uharibifu zitakuja kwetu, zitatuharibu. Na Biblia inasema vizuri kwamba hatutajengwa, tutabomolewa. Kwa hiyo jamani, tuwe makini, tuwe watu wa shukrani jamani. Amina. Hapa nakutahadharisha vitu ambavyo vinazuia majira ya msaada kwako au kwangu. Isipokuwa mtu wa shukrani, basi tujue kwamba yako majira ambayo yatakuwa ya ukame, kwa kuwa sikumshukuru dada fulani, mama fulani kwa kile ambacho nimesaidia. Kwa sababu kuja kwenye shukuru, of course kila kitu kinatia moyo kwamba kuja tena, hata ukija kesho itakuwa nyepesi. Je, si zaidi ya Mungu wetu? Manunguniko hayafai. Mungu anatusaidia sana sana, lakini manunguniko hayafai. Tukiwa watu kulalama lalama, manunguniko manunguniko muda wote, mwisho wa siku ile kama nilivyosema, ni yale manunguniko yanabeba uharibifu ndani yake na yatatuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Jambo la tatu, kuto kuchochea msaada wa Bwana. Jambo la tatu hilo, au vitu vinavyopoteza majira ya msaada. Jambo lingine, kutochochea msaada wa Bwana. Tusipochochea ule msaada wa Bwana, yale majira yatapita, yatapass like a shadow. Sawa jamani? Tusipochochea msaada wa Bwana, yale majira yatapita. Kuna wakati Mungu anatusaidia na kweli unaona hapa Mungu huyu ananisaidia, huyu ni Yesu. Sasa ile hali ili tuzidi kupata kuendelea kuona matokeo zaidi, lazima kila kitu tukichochee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kitu kitu kichochee, yani kama unavyochochea moto kwenye kuni pale uzidi kuwaka. Kwa lazima sisi tuchochee vile vile ule msaada wa Bwana ili mambo yaive na yawe mazuri. Jamani, amina. Tusipochochea ule msaada utapita, utabaki majivu hapa, itabaki historia tu kwamba ilikuwa hivi, mwisho wake ikawa nini? Hamna matokeo, vitu vikuiva vikaisha njiani. Kwa sababu gani? Hatukuchochea msaada ambao Mungu ametupa. Hatukukaribisha kuzidi kuichochea ile miujiza ambayo Bwana alitupatia. Jamani, amina.
Kwa lazima tuchochee. Yaani lazima tuchochee moto wa ndani usizimike. Lazima tuchochee vile vitu vya ndani jamani visizimike, ili tuendelee kupata ule msaada wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tuchochee. Tukisoma Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4 na mstari wa 8 kama sikosei. Asifiwe sana. Hata katika maisha kuna fursa na bahati mbalimbali zinatokea. Ili uchochee ile fursa, lazima uendelee kujifunza maarifa mbalimbali, vitu mbalimbali kupitia ile fursa ambayo imekuja. Si ndivyo jamani? Lazima ujiongeze, ujiadvance, ujiongeze. Hata kama akija kutokea mtu mwingine kama yule, wewe nafasi yako inabaki pale pale kutokana na ule upekee ambao uko nao. Kwa lazima ujiadvance, lazima ujichochee ili hata yani ile fursa izidi kuwa kwako maradufu maradufu maradufu, na ili izidi kuleta matokeo. Jamani, amina. Kwa lazima tusipochochea yale majira ya msaada yanaondoka. Jambo la nne hili ni kwa habari ya dhambi, vitu ambavyo vinapoteza majira ya msaada. Moja ya jambo ambalo ni baya sana wapendwa, ni dhambi. Yaani dhambi ni mbaya kama tulivyoimba hapo. Dhambi yenye jamani, yaani dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Kwa namna yote escape, tukimbie dhambi. Dhambi ni mbaya. Dhambi itazuia yale majira ya msaada wa Mungu kwetu. Isaya 59 mstari wa kwanza na pili. Andiko tunalifahamu sana. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Tunafahamu msaada wa Mungu. Mungu amekusaidia. Kweli amekusaidia. Sasa unakuwa unaanza kukosa nidhamu. Unakuwa tunaanza kuona kuwa na kiburi cha uzima. Vile vitu ambavyo Mungu amekusaidia, badala ya kuendeleza kuvitumia katika utukufu wake, tunaanza kuvitumia katika mambo ambayo ni ya anasa, ambayo sio mazuri. Yaani unakuwa mtu yaani ule uthamani wa kila kitu unakuwa haupo tena kabisa. Unakuwa unapoteza utii kama Sauli alivyofanya. Mwisho wa siku yale mambo yataondolewa, yatapewa kwa mtu ambaye mwingine ni mwema kuliko mimi au wewe. Jamani, amina. Dhambi ni mbaya. Yaani chochote kile ambacho Bwana anaishi ni dhambi. Yes, yaani iache. Dhambi inazuia imani. Yaani dhambi ni mbaya. Bwana asifiwe sana. Yaani dhambi ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Dhambi inachochea, inapelekea yale majira ya msaada ya Bwana yaondoke kwetu. Kwa hiyo tuache yaani dhambi ya namna yote. Ukianza umekosa nidhamu ya kiroho tu, yaani ukianza kukosa nidhamu ya kiroho, tusitarajie Bwana kama atatusaidia. Kwa hiyo tusikose nidhamu ya kiroho. Jibidishe katika mambo ya Mungu. Yaani Mungu atafanya. Dhambi tukimbie. Yaani nishaisemaga hapa katika Yeremia, Mungu anambia ase wale watu usiwaombee, kwa sababu hata ukiwaomba mimi sitafanya kitu kwao. Yeremia, Mungu akamwambia Yeremia, hawa watu wamekuwa wakifanya dhambi kimakusudi. Yaani makusudi kabisa, yani makusudi kabisa. Yaani haya makusudi. Umeona? Yaani hata ukiomba mimi sikusikii. Na hata wao ukiomba mimi yani sisikii kitu, ni kama vile masikio hivi. Sasa sambamba na Isaya inazungumza kitu hicho hicho kwamba maovu yetu yametufarakanisha na nani jamani? Na Mungu. Kwa hiyo Yeremia akawa anaambiwa na Mungu kila kwa moja, yani hawa watu wamekuwa kufanya dhambi kwa makusudi, makusudi. Mwisho wa siku inapelekea sisi yale majira ya msaada ya Bwana kuondoka. Jamani, tukimbie dhambi. Haya dhambi kwa namna yote tukimbie. Tujizuie kwa kujiinua, kuwa na kiburi kwamba mimi Bwana ndo mimi. Tujizuie kuwa na kiburi kwamba bila mimi kitu fulani nakienda. Usifanye hivyo. Yaani usifanye. Bwana asifiwe sana. Chochote nifanyacho, chochote ufanyacho, fanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Basi wakinipongeza, wasiponipongeza, yaani ni sawa. Bwana asifiwe sana. Kwa kadiri na utukufu wa Mungu basi ni sawa. Lakini usijiinue, usiwe mtu wa kiburi, kujiona kwamba mimi ndio mimi, Kitu fulani hakiendi bila mimi, yaani hiyo ni dhambi. Hicho kitu kinachochea majira yale ya msaada wa Bwana kwangu kwako kuondolewa, kutamatika. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa naomba hapo tuwe makini. Kwa hiyo haya ni mambo manne makuu ambayo jamani, kama ukizingatia na ukifanyia vizuri kazi, basi maisha yetu yanaweza kuwa mazuri sana, au maisha yetu yanaweza kuwa mabaya sana, aidha ya rohoni au ya mwilini. Tukiwa makini hapa hivi hapo hivyo, basi tutachochea vitu vizuri sana katika maisha yetu.